Sasa ninamwombea mara moja tu, na mkataba hapo unachezwa. Hawa pepo walioko humu ndani ya huyu mama wanaitii mamlaka iliyoko ndani yangu, sio mamlaka ya kimungu. Si mnaelewa mchezo ulivyo? Wewe unaweza kujiuliza, ametoka mbona amepona huyo mama? Hawa mapepo walio ndani ya huyo mama wamemtesa muda mwingi kwa mahesabu ya miaka mingi toka anazaliwa, na hapa wanakuja kutimiza kusudi sasa la kutengeneza muujiza wa kusababisha watu wengi duniani kuja kwenye hilo kanisa lijae. Kinachofanyika nini? Mama, ninakuponya leo. Sasa hayo maonyesho na maneno yote yanaonekana mbele ya macho ya watu wengi. Unatakiwa ushuhuda ukatembee kama huyo mzee anaponya. Mzee Mwasenga anaponya. Ubarikiwe baba. Huyu mzee anaponya kwa jina la Yesu. Haleluya. Nakupa akili mchezo unavyochezeka. Na ndio huko hata mimi nilikuwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kwa nakupa siri, natoa siri ya kazi. Unafikiri wanakasirika kwa nini? Sikiliza. Maana kinachokuja hapa, anapomwambia huyu mama sasa nakuponya, yale mapepo yote yameshakaa yako kitete kupokea taarifa. Yanatakiwa chochote anachosema huyu yanyamaze, yatii. Haya, niambie, mmekuja kufanya nini ndani? Ukiona mchungaji anahubiri hivyo anasema mmekuja kufanya nini ndani? Kuna mchezo unataka kuchezwa hapa. Huyu mama, njoo mama, usiondoke. Mama, hauna mapepo wewe. Njoo. Huyu mama tayari mapepo yaliyomo ndani yake ni kweli kabisa anaumwa na ana shida miaka mingi na watu wanamjua. Sikiliza. Huyu mama anaanza tayari hapa anadondoka chini. Anarushwa na mapepo yani yanamrusha, ni kwa lazima na ni lazima yanamrusha, ni kweli. Halafu yanaanza, tumekuja baba, utusamehe, tunaogopa wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Mama wa moja hapa anasimama anasema, jamani, ni mtumishi la Bwana hili jamani, ninaogopwa na Bwana. Huyo anaendelea, mlikuja kufanya nini mama? Sisi tumetumwa na kaka zake, mama yake mdogo, hatutaki aolewe. Aha, kwa nini mlimtesa? Mmeingia lini? Tulikuja toka mwaka jana, tulijua ana nyota kubwa sana. Aha, kuanzia leo sasa hii ni nyumba ya Bwana, ninawaamuru mtoke kuanzia sasa. Toka leo tunaondoka, tunaondoka, tunaungua, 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 tunaungua. Kama hayaungui hata. Unafikiri yanaungua? Labda majinga. Hayaungui. Mchezo wa kambi, siri ya kambi. Hakuna mama njoo usiogope. Natoa mfano ya subiri na kuelekeza maombi ya mtakatifu kuwa siri za rohoni ziko hapa, na kupa siri za rohoni. Watu wanavyopoteza maisha yao kiroho, watu wanakuwa maskini, wanabebeshwa maji na wana matatizo na mapepo yameongezeka. Sikiliza. Sasa anapotoa siri zote hizo, sio kwamba anatoa, anaongea uongo. Na anachokiongea huyu pepo haongei kitu sahihi. Kwa sababu huyu pepo ana mkataba, anajua lazima azungumze uongo. Sasa nyinyi mnadhania anazungumza ukweli, lakini anachokizungumza kwa ajili ya kutengeneza network hapa. Akili yenu ikiondoka, akifanya tu hivi mara moja. Sasa alikuwa anapiga makelele. Sasa ni hapo. Na kwanza anaweza akafanya hivi, anaweza kumwambia sasa ninakuchezesha sasa. Toka nenda kimbia kule. Mapepo yatamnyanyua mama, atakimbia. Ayarudi. Anarudi yule mama. Njoo huku. Analetwa mpaka huku. Anakuja tu yeye mwenyewe. Na ndio kinafanyika. Wewe unahisi hili tumishi lina nguvu za Mungu jamani. Ninamwita huyu pepo anaenda. Halafu jaribu wewe. Hauna mkataba na imani yako ya ajabu ajabu. Sikiliza. Yule mama anaweza akachezeshwa akaja hapa. Mnaona sasa amechoka. Sasa sikiliza, nataka kuokoa mama. Sasa nataka muondoke mapepo, mnasikia? Tunaondoka baba, tunaondoka, utusamehe.
Anaonekana kabisa kweli akili zake zinarudi. Anauliza swali, ulikuwa wapi? Kwa kweli anakuwa kama taila taila hivi. Akiondoka, ushuhuda namba 1, utamwambia nini huyu mama? Umwambie mahala ulipo sio mahala sahihi. Utamwambia na wewe uliyeona huku utamuelewa vipi mchungaji Mwasenga kwamba hapa kuna nguvu ya Mungu? Anakuambia kanisani kwangu kuna nguvu ya Mungu, huko sio sahihi. Utamuelewa mchungaji Mwasenga? Hauoni hiyo miujiza na hiyo matembele hayo? Huoni?